Kwa nini wachezaji wengi hupendelea kuvaa earphones pale wanapowasili uwanjani?
Tuambie sasa. Unajibu, si umekosa zawadi?
Je, tunavaa earphones kwa sababu kwanza tunapenda kusikiza music, lakini pili inasaidia kutengeneza focus kwa ajili ya mechi. Nafikiri unapata utulivu na unakuwa kuna vitu fulani ukivisikia hivi kama si wasanii, kama sisi watu ambao tunapenda wasanii wetu kama kina Meja Kunta, tukawa tunasikiza ngoma zao, tunakuwa tuna enjoy, lakini tunakuwa tayari tuko katika focus ambayo katika kazi ambayo tunaenda kuifanya pale uwanjani.
Okay. Wewe ni mmoja wapo wa wachezaji ambao wanaingiaga wamevaa earphones.
Ya, napenda sana.
Tuangalie nyingine tena.
Asante.
Zawadi ipo na utaipata.
Limeisha. Alafu mimi napenda sasa, ungepata nafasi ya kuwa mwenye kiti wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA. Mimi navijua vitu hivyo.
Unajua vitu vingi sana.
Ni kitu gani cha tofauti ungefanya Dar es Salaam? Kitu gani cha tofauti ungefanya
Tuambie sasa, ndio umepewa nafasi sasa mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam.
mkoa wa Dar es Salaam? Kwa mimi binafsi natamani ujue kuna vitu vingi vya kufanya, lakini mimi ningeomba sana sana wangesimamia kwenye yani chama kama chama cha Dar es Salaam kile, yani wao kama wangejitafutia au wangekuwa na kama na uwanja wao ambao ungekuwa unaingizia mapato.
Okay, hiyo ndo master plan ya kwako.
Yani kama vile unavyoona nani vile KMC vile, yani Dar es Salaam kama Dar es Salaam ingekuwa na uwanja ambao wao kama wanaingiza mapato ingekuwa safi sana.
Kutisha sana. Tuangalie hiyo nyingine.
Hii nyingine ni kisingizio gani, sababu gani ya kuchekesha umewahi
Kusikia kutoka kwa
kusikia kutoka kwa mchezaji mwenzio baada ya kukosa kufika mazoezini? Kuna mtu mmoja bwana yeye alisema tu bwana, mimi bwana leo naweza nikachelewa au nisije.
nani huyo?
Asiwezi kumtaja jina.
Mtaje bwana.
Siwezi kumtaja.
Anachelewa afu asije.
Anaweza akachelewa au asije. Lakini sababu yake ilikuwa haina mashiko. Lakini sababu tu mtu ambaye tunamfahamu. Unaona
Tumalizie ya mwisho eh?
viko vingi mbona kunikatisha.
Unataka zawadi? Okay.
Nataka zawadi. Usingekuwa mchezaji ungekuwa unafanya kitu gani? Bwana, mimi nisingekuwa mchezaji nafikiri ningekuwa ni mtu ambaye sasa mimi bwana nje ya mpira napenda pia mambo ya entertainment.
Cheza nini?
Kucheza, kuimba nini.
Mambo kama hayo.
Nafikiri na mambo kama nafikiri ningejikita sana kwa mwanzoni nilikuwa katika mambo hayo, lakini nikatoka kipindi kwa mdogo dogo, unajua utoto, lakini baadaye nikaona soka ndo linalipa zaidi.
Yeah. Soka ndo linakulipa zaidi. Okay.
Beki wako bora wa kulia wa muda wote ni nani? Beki wangu wa kulia wa muda wote ni Shomari Kapombe, bora kabisa.
Bora. Hatari. Show me the way.
Baba Esther.
Safi kabisa.
Limeisha hilo. Ni jambo gani la kukera ambalo umewahi kufanya uwanjani ili tu kumkera mpinzani wako? Mtu mmoja bwana alikuwa anaongea vitu mchezaji, lakini naye alikuwa unajua kuna wachezaji yani kukutana nao wanaongea sana. Mimi bwana nikamwambia kauli moja tu.
Kamwambiaje?
Lakini anisamee, siwezi kumtaja lakini anisamee. Nikamwambia bwana, nikamwambia ndio maana anacheza vijijini huko.
Kweli ukacheza vijijini?
Kweli anacheza vijijini. Nikamwambia bwana ndio maana anacheza vijijini. Kwa sababu hana nidhamu.
Okay.
Yaani mtu ambaye ana kitu cha muhimu.
Alafu nidhamu kitu cha muhimu.
Ili ufanikiwe lazima una nidhamu, lazima uheshimu wale ambao unacheza nao.
Unacheza nao.
Lakini yeye anaona kabisa hana nidhamu afu respect, unajua? Kwa hiyo nikajikuta limenitoka, lakini anisamee.
Okay, sawa, tuendelee na hiyo.
Ni swali gani upendi kuulizwa? Swali gani upendi kuulizwa? Kwa nini umecheza muda mrefu?
Na wakati wanajua kabisa. Na wanaona.
Wanaona.
Beki wako bora wakati wa muda wote ni nani? Beki wangu bora wakati wa muda wote bana, Erasto Nyoni.
Hatari.
Ah, mashallah.
Yumbi bombi.
Mashallah.
Ya mwisho hii hapo.
Yere. Tofauti na kucheza mpira, una kipaji gani kingine? Bana, sina kipaji kikubwa lakini napenda kudance.
Nakuonaje?
Napenda kucheza. Kwa hiyo nina kipaji lakini kidogo. Sio kama
Nataka nikuulize swali moja mimi hapa la mwisho. Ni mchezaji gani mkorofi katika hawa naokutajia ambao ume experience? Kuna Sergio Ramos, kuna Zlatan Ibrahimovic, kuna Mario Balotelli. Nani mkorofi katika watatu?
Balotelli mkorofi. Balotelli nafikiri walimu wote duniani wanamjua na wanajua kabisa kufanya kazi na Balotelli uache kazi. Yaani ukiona kabisa mwalimu anamfundisha Balotelli ujue kazini kwake kuna kazi.
Hatari.
Ah, hatari.
Zimba, shukrani sana.
Asante sana.